Akitokea mtu kwenu katikati ya manunuzi anataka kufanya vitendo visivyofaa, aidha kuondoa thamani ya fedha ili yeye apate mzigo huo wa yeye kupata ni gharama kwa watu wengine maskini ambao maskini wamelipa kodi zao kwa ajili ya kupata huduma. Nataka nitoe wito tena kama mtu anayemwakilisha rais. Haya nayasema mimi, kama nitawakwaza mnilaumu mimi. Twendeni tukapambane, tulete heshima ya taaluma yetu, na PPRA simamia hili jambo vizuri. Ioneeni wivu taaluma yenu, msimamiane wenyewe. Akitokea mtu miongoni mwenu anataka kuwarudisha nyuma kwa vitendo visivyofaa, ninyi wote mumkasirikie na kumnunia, kwa sababu lawama itakapokuja itakuja kwenye taaluma yenu. Nataka niwaombe, jisimamieni wenyewe. Waingereza wanasema regulate yourself otherwise you will perish. Na hiyo hamwezi kufichana, mwambiane ukweli. Simamieni integrity na ethic ya kazi yenu ili kuhakikisha kuwa uwazi na uwajibikaji na hasa thamani ya fedha inapatikana kwenye manunuzi yote haya. Akitokea Mtanzania anataka kufanya biashara kwa nchi yoyote jirani, apewe hiyo fursa, na akitokea mtu yoyote anayetaka kuja Tanzania kufanya biashara apewe hiyo fursa sawa sawa, ili tuweze kukuza ukanda wetu wa Afrika Mashariki.